Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kabla hujafa hujaumbika, ndivyo unavyoweza kusema kutokana na simulizi ya mkazi wa mtaa wa Ilumbila, kata ya Iwambi, jijini Mbeya, Lucas Kayuni mwenye umri wa miaka 52 ambaye alipigwa risasi ya mguu wake wa kulia kabla ya kukatwa na kubaki na kilema cha kudumu. MCL Digital imemtembelea Kayuni shambani kwake kando kando mwa barabara kuu ya Mbeya Tunduma, wakati akiendelea na shughuli zake za kupalilia nyanya na maharage, na kuanza kusimulia mkasa mzima, huku akisema alipigwa risasi na mlinzi wa kampuni ya Dafco eneo la Iwambi akiwa na wenzake baada ya kudhaniwa wamevamia eneo la Dafco wakati wakifukua mabomba ya maji.
Nilipata ajali ilikuwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1994. Ajali hii ni kutokana na kwamba tulikuwa na uhaba wa maji katika mtaa wetu. Basi mwenyekiti wetu wa mtaa tukamuomba kwamba tunaomba maji, tupate maji kwa ajili ya mahitaji yetu ya nyumbani. Basi mwenyekiti akaambia kuna mabomba ambayo yalikuwa ya Mchina upande wa Dafco. Tukawa ndo tunachimba yale mabomba kwa ajili ya kutandika kwenye bomba letu la mtaa wetu. Basi baadaye tukawa ndo tuko kuchimba yale mabomba, kukawa na mlinzi mmoja wa Dafco ambaye kidogo alikuwa akili amechanganyikiwa. Akawa na anapiga alikuwa na silaha. Basi katika kutuona kwamba tuko kule, akatuvamia, ndipo akanipiga na risasi mguuni. Basi hapo nilipoumia tarehe 9, hao hao wa Dafco ndio walionibeba kunipeleka hospitali ya rufaa. Basi toka tarehe hiyo niliugulia rufaa ndani ya miezi 6. Sasa nilipolazwa rufaa ndipo mguu wangu dokta kanifanyia operation. Basi baada ya kufanya operation ikawa bahati mbaya akafunga kile kidonda, sumu ikawa bado haijaisha mwilini. Basi akawa amefunga mguu, ukawa ile sumu ikaozesha mguu, ikakata mawasiliano ya damu. Basi ule mguu ikastahili kukatwa. Basi nilikatwa mnamo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 1994. Basi nikaugulia hapo ndani ya miezi 6, ndipo nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Basi niliporudi nyumbani, basi ikawa ni maisha ya kukaa tu nyumbani bila kufanya shughuli yoyote. Basi baadaye nikaamua kufanya shughuli ya biashara. Nikaanza kuuza biashara ndogo ndogo hizi genge kama genge mahitaji ya nyumbani. Nikafanya ndani ya mwaka mmoja. Nikakuta bado hiyo kazi siiwezi. Nikaanza kuchukua najumua vitunguu saumu, najumua iliki, nikawa napeleka yani kama viungo napeleka Zambia sehemu ya Lusaka. Basi nikapeleka karibu mwaka mzima. Bado nikaona hiyo biashara inanishinda kutokana na mikiki mikiki ya hapa na pale, mara mzigo kubeba ndo siwezi, mpaka nitafute msaada wa kwamba mtu anibebee nini. Basi nikaona haitoshi, ndipo nikaamua kurejea kwenye kilimo. Niliporejea toka mwaka 97 huo, ndipo mpaka leo naendelea na kilimo. Msaada nilikuwa upo, babangu mzazi yupo, sasa na ndugu wengineo wa karibu wapo kule Ileje, lakini nikaona kwamba haifai kuwa tegemezi, na mimi mwenyewe nikiwa tayari nimeanza maisha yangu na ninaanza na familia yangu, ndipo niliamua kwamba tayari siwezi kutegemea cha ndugu.
Maana wanasema mtegemea cha ndugu ya ufa hali maskini. Kwa hiyo mpaka leo nikawa babangu nimekataa kwamba baba, sitaki msaada wako wala ndugu yoyote, nitakomaa mwenyewe katika maisha yangu. Na ndio maana mpaka leo ninachoongea ni dhahiri kabisa kwamba ndivyo ninavyofanya, nakomaa mwenyewe, hakuna msaada wa kwamba labda baba ananisaidia au ndugu wa karibu, hapana. Haya mashamba ni mashamba ya serikali. Toka mwaka 97 nilipoanza kulima, tulikuwa tunakodisha kwenye kampuni la Dafco ambayo ilikuwa ni farm kwa ajili ya mifugo. Basi tukawa tunaendelea kukodi, tunalima, ndicho tukawa tunaishi kwa njia hiyo. Sasa baadaye serikali ikachukua ikapima kwa ajili ya makazi ya watu, viwanja maana yake. Basi walipopima viwanja ndipo tukasema wananchi, yani tukaamua wananchi kuja kwamba kuvamia hili eneo likiwa bado halijaanza kutumika na serikali, kwamba watu waliogawiwa viwanja waanze kujenga. Tukaamua tukaingia, tukawa tunalima kwa ajili ya kujipatia riziki. Basi tumekwenda mpaka kama unavyoona mtangazaji saizi, makazi haya ni makazi ya watu, na humu wengine tumebaki kwa ajili ya pembezoni mwa barabara. Ndio kilio changu hasa ni kwamba bado hili eneo ninalolitumia ni eneo la serikali ambayo ni barabara kuu, nani TANROADS, wakati wowote ule wanaweza wakachukua. Sasa kwa Mtanzania yeyote anayenisikia mwenye moyo naomba hata kama ni serikali inanisikia, ningependa kwamba nisaidiwe shamba, si kwamba nataka kitu kingine zaidi, naomba tu ni shamba. Mtangazaji, hili eneo ni lina ukubwa wa robo 3 heka. Nalima kwanza maharage msimu wa kwanza, nikishalima maharage navuna, ndivyo naingiza nyanya awamu ya pili, ambao ndo nani kwamba nirudie maharage kama unavyoona mtangazaji kwamba huu ni msimu wa pili, kwamba tayari tunalima awamu ya kwanza maharage, tunalima awamu ya pili. Kwa hiyo mimi huwa nabadili, nalima maharage mwanzo, halafu awamu ya pili naingiza. Mtangazaji, kwa hapo kwa kweli mama watoto namshukuru na Mungu ambariki. Kwa sababu gani? Tumeshikamana naye bega kwa bega toka napata ajali, aliniuguza mpaka natoka hospitali, tunaendelea naye maisha mpaka leo ninavyosema. Namshukuru Mungu, nasema kwamba Mungu amjalie, bado niko naye.
Na mna watoto wangapi?
Tuna watoto tuliobarikiwa na Mungu, tuna watoto 6, ila huyu mmoja tayari anajitegemea, ila watano ndio ninaoishi nao, bado niko nao ndani.
Watano wanasoma?
Watoto watatu wameshamaliza form 4, ila hawana kazi, wapo wapo. Hawa watoto wawili bado wanaendelea na shule.